Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba kwa tatizo hili la malaria Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo tuna tatizo hili ni kubwa. Kati ya nchi tatu ambazo zimeathirika na Tanzania ni mojawapo, lakini katika mkoa wa Arusha hali ya malaria sio mbaya, kwa sababu tukiangalia katika magonjwa yale 10 ya mwanzo kwa mkoa wa Arusha malaria haipo, na tukiangalia maambukizi hayo ni chini ya 1% kwa mkoa wetu. Kwa mfano tukiangalia kwa takwimu za hiyo ni takwimu za 11, 12, 15, 16 demographic survey. Lakini vile vile tukiangalia na wagonjwa ambao wanahudhuria kwenye hospitali yetu kwa takwimu za mwaka 2015 tulikuwa na wagonjwa wapatao 15,150 hiyo mwaka 2015. Lakini kwa mwaka 2017 imepungua toka 15,150 mpaka 4,335 hiyo 2017, punguzo la 71%. Lakini tukienda hata kwenye vifo ambao vimetokea, wagonjwa waliolazwa 2015 tulikuwa na wagonjwa 1456, lakini mpaka 2017 wamepungua mpaka wagonjwa 972. Lakini vifo pia vimepungua. 2015 tulikuwa na vifo 20, lakini sasa hivi kwa mwaka 2015 vimepungua mpaka 16, sawa na asilimia ile 20. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna jitihada kubwa sana ambazo zimefanyika ikiwemo matumizi ya vyandarua, kuweza kupulizia yale kutokomeza yale mazalia ya wale ya mbu. Hizi zote ni jitihada ambazo zimepelekea kupunguzwa kwa tatizo hili la ugonjwa wa malaria kwenye mkoa wetu. Wito ambao naweza nikautoa pamoja na ugonjwa wa malaria, lakini pia katika hali kama ambavyo mmeona kumekuwa kuna mafuriko sehemu nyingi, tunaona kwamba ile mifumo ya maji taka imefumuka. Kwa hiyo nilikuwa natoa rai kwa wananchi wa Arusha kwamba tuchukue tahadhari hasa kwenye kuzingatia afya, hasa kwenye maji ya kunywa ambayo tunayatumia, lakini pia tutumie vyoo, pia tunawe mikono baada ya kutoka nini chooni, kwa sababu kuna hatari ya kuweza kupata mlipuko wa ugonjwa wa nini wa kipindupindu. Kwa hiyo naomba wananchi tuweze kuchukua tahadhari hasa katika kipindi hiki cha mvua ambazo zinaendelea kunyesha.